Asante sana. Juma la 8, somo ni ushindi na utawala wa Mungu. Na hiyo tutaipata katika Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza na hadi mstari ule wa 7, lakini pia tutaona pia kuanzia mstari ule wa 8 hadi 16, lakini pia Kutoka sura ya 18 mstari wa 13 hadi 27. Kweli kuu, washirika, viongozi wa idara, mashemasi na wazee wakijua wajibu wao, basi kazi ya mchungaji na mwenzi wake zitakuwa na ufanisi mkubwa sana. Tarudia, washirika, viongozi wa idara, mashemasi na wazee wa kanisa wakijua wajibu wao, basi kazi ya mchungaji na mwenzi wake zitakuwa na ufanisi mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua kila mmoja kwa nafasi yake, tukajua wajibu wetu, kazi ya mchungaji inakuwa na ufanisi mkubwa sana. Inakuwa na ufanisi mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu idara, yani kila sehemu tumejikamilisha. Shemasi mahali pake, mzee wa kanisa mahali pake, wakuu wa idara mahali pake, yani wote wanafanya kazi sawa sawa. Kama wanawajibika sawa sawa, basi ni hakika ya kwamba kazi ya mchungaji itakuwa na ufanisi mkubwa sana. Hakuna kupwaya, hakutakuwa na mapungufu, hakutakuwa na magepu. Kutoka sura ya 17 mstari wa 11 nasema, ikiwa Musa alipouinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Huo ndio utakuwa mstari wetu wa kukumbuka.
Mwalimu, samahani, hapo ni ikawa.
Amen.
Ukienda kwenye hiyo Kutoka 17:11 nasema.
Okay, yeah, of course. Yeah, ni sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa. Ikawa Musa, na ndio inaleta mantiki. Ikawa Musa alipouinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Utangulizi. Mungu alikuwa na njia nyingi za kuwakuza, alikuwa na njia nyingi za kuwakuza wana wa Israeli. Wakati wakiendelea na safari yao, walifika mahali ambapo hawakuwa na maji. Ni rahisi kusahau mambo ambayo Mungu amekutendea, na pia ni rahisi kulaumu viongozi wa watu wengine kwa sababu ya mazingira mazito unayoyapitia. Wakati mwingine wengine hufikiri kuwa ni afadhali kuishi bila matatizo, lakini tungepata wapi uwezo wa kukua katika imani? Katika imani, ushujaa na nguvu za Mungu, ikiwa kila jambo lisingehitaji imani wala nguvu ya kupigana. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba kuna wakati watu tunahitaji kuishi maisha fulani, yaani maisha rahisi.
Pasipokuwa na changamoto zozote, matatizo yoyote, pasipokuwa na majaribu yoyote. Kwa maana ya kwamba tusijaribiwe, yani tuishi yale maisha ya kuteremka. Maisha fulani ya mtelezo, tunateleza tu tunaondoka. Sasa nauliza kwamba tungepata wapi hizo nguvu za kushinda? Tungepata wapi? Kwa hiyo majaribu hutupa nguvu, hutuongezea imani. Bwana Yesu asifiwe. Tungepata wapi ikiwa kila jambo lisingehitaji imani wala nguvu ya kupigana? Tusiombe kuishi maisha rahisi yasiyo na majaribu. Tumwombe Mungu ili tupate uwezo wa kushinda majaribu. Wana wa Israeli walisahau. Hapo kuna makosa ya kiuandishi. Walisahau kila kitu. Walisahau kila kitu kilichopita. Yaani upaji wa Mungu wa ukombozi, lakini pia maji, chakula na starehe, chakula na starehe walisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ilivyo hata kizazi hiki. Kuna wakati unapita kwenye furaha, kuna wakati unapita kwenye amani, kuna wakati Mungu anakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha. Kuna wakati Mungu anatubariki, lakini tunapopatwa na changamoto moja tu, unaanza kusahau wema wa Mungu. Nasahau kabisa Mungu aliyokutendea. Unaanza kulaumu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Sasa awe nani? Wewe unataka awe nani kama sio wewe? Kwa hiyo tusiombe kwamba tuishi maisha rahisi, yaani Mungu atupe maisha rahisi yasiyo na majaribu. Bali tuombe Mungu atupe nguvu za kupambana na hayo majaribu. Atupe uwezo wa kushinda hayo majaribu. Lakini pia atupe kukumbuka wakati wote, atupe kukumbuka wema wa Mungu. Tukumbuke wema wa Mungu ambao ametutendea kipindi cha nyuma kabla hatujaingia kwenye majaribu, au wakati fulani tulipoingia kwenye majaribu Mungu akatushindia tukashinda. Kwa tunapoingia tena kwenye majaribu mengine tusisahau Mungu atupe kukumbuka yale matendo makuu aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unafikiri ni nani wa kulaumiwa? Mungu au Musa? Au wajilaumu wao wenyewe? Hili ni swali la kujiuliza. Ni nani wa kulaumiwa? Je, Mungu au Musa au wajilaumu wao wenyewe? Bwana Yesu atusaidie. Hapa ni kwamba wasingepaswa kumlaumu Mungu wala kumlaumu Musa na pengine wala kujilaumu wao wenyewe. Hawakupaswa kujilaumu wala kumlaumu Mungu wala kujilaumu wao wenyewe. Walihitajika kumtumaini Mungu katika mapito yao, katika adha, katika shida, walipaswa kumtumaini Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukizingatia tayari alikuwa ameshatenda mambo makubwa kwao, mambo makubwa, kuwavusha, huku kutengeneza njia baharini, bahari pasuki, Bahari inapasuka katikati, wanapata njia ya kupenya mpaka wanavuka. Hicho sio kitu cha kawaida. Wasingepaswa kabisa kusahau. Walipaswa kukumbuka na kuweka matumaini yao yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu hututia moyo zaidi ili kuomba ipasavyo na kuweza kumtumaini Mungu zaidi. Majaribu hututia moyo zaidi ili kuomba ipasavyo na kuweza kumtumaini Mungu zaidi. Eneo la majaribu ni eneo la kuangalia nafasi au fursa za kushinda, sio za kushindwa na kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja kama sikosea atakuwa Ambwene Mwasongwe bila shaka, aliimba akasema, majaribu ni mtaji. Majaribu ni mtaji. Kwa nini? Kwa sababu unapopata majaribu ndio wakati sahihi wa kumdhihirisha Mungu ndani yako. Ndio wakati sahihi wa kumdhihirisha Mungu, watu wakaone utukufu wa Mungu kupitia ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu yapo kwa ajili ya kututia moyo zaidi, lakini pia kutufanya tumtumaini Mungu zaidi katika maisha yetu, na sio kunung'unika, na sio kulaumu, na sio kushindwa, kwa sababu tunaye Mungu muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi yetu kubwa zaidi hapo ni kumtumaini Mungu, kuweka matumaini yetu kwa Mungu zaidi. Tusizitegemee akili zetu, kwa sababu akili zetu zina mipaka, zina kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Zina kikomo. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto, wewe mtegemee Mungu, mtumaini Mungu, muombe Mungu. Nenda chumbani, sema na Mungu wako, hakika atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wakipita kwenye magumu, kwa sababu ya uchanga wa kiroho walikimbilia kumlaumu Musa, badala ya kusema wapige magoti wamuombe Mungu kwamba Mungu, wewe mwenyewe uliyetuvusha kwenye bahari ya Shamu, tunaomba tupe maji ya kunywa, tunaomba tupe chakula, tusife hapa jangwani, na sio kwenda kumlaumu Musa. Sasa kutokana na uchanga huo, sijui labda walifikiri nini, sijui, lakini unajua kuna wakati ukiingia kwenye majaribu, kama hujasimama imara kiimani, unaweza ukaenda nje ya box, wanasema ukaenda nje ya box, ukaenda nje ya imani. Maana unakuta mtu yupo kanisani amepatwa na changamoto, utamkuta kwa waganga wa kienyeji. Wewe hautofautiani na wana wa Israeli, hauna tofauti. Mpagani anakuja kushauri, hey, tatizo lako wewe hapo umelogwa ndugu yangu, hapa umelogwa. Kuna mtaalamu fulani anaanza kukushawishi, kuna mtaalamu, na wewe unaanza kufikiri, yani kwa sababu ya ufinyu wa imani unapotoshwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapaswa kumtumaini Mungu. Mpangilio ufuatao ni wa thamani ili kuelewa somo hili ipasavyo. Moja, ushindi juu ya mapenzi ya mwanadamu huko Refidimu, Kutoka 17:1-7. Tutaiona hiyo. Ushindi juu ya wa Amaleki.
Ushindi juu ya Waamaleki huko Refidimu, Kutoka 17 hiyo kuanzia 8 hadi 16. Lakini pia namba 3, upaji wa Mungu wa utawala, ambalo ndio msingi wa somo letu. Katika mabano utaratibu wa uongozi. Hiyo tutaipata katika Kutoka sura ya 18 mstari wa 13 hadi 27. Ushindi juu ya mapenzi ya mwanadamu. Tasoma. Kila mara kuna mashindano kati ya mapenzi ya mwanadamu na mapenzi ya Mungu. Waisraeli walichotaka ni kutimiza mapenzi yao tu, yaani kwa maana ya mapenzi ya mwanadamu, bila kuangalia Mungu alihitaji watimize nini katika mapenzi yake. Bado hawakuwa na imani na Mungu wala mtumishi wake Musa. Hapa walitakiwa kunyenyekea mbele za Mungu na kutafuta uso wake, na hapo wangejua mapenzi yake ni nini. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Kama kuna mtu amepaona. Mungu alimwambia Musa kuitwaa fimbo ile iliyofanya ishara na maajabu kule Misri, kisha apige mwamba na mara alipofanya hivyo maji yakatoka ndani ya mwamba ule. Mwamba huo ulikuwa mfano wa Yesu Kristo ambaye alikufa, katika mabano alipigwa msalabani ili tupate maji ya uzima wa milele. Umepata hapo nani? Waefeso sura ya 5:17.
5:17.
Naam. Mwingine afungue Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4. Twende.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Sawa. Kwa sababu hiyo sio wajinga, bali tufahamu ni nini mapenzi ya Bwana. Korinto.
Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, neno linasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Naam. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona Waisraeli wao walitaka kutimiza mapenzi yao, yaani yale matakwa yao binafsi. Na kwa sababu hiyo ni kwamba hawakuwa na imani kwa Mungu. Hawakuwa na imani na Mungu kama anavyosema mwandishi, wala hawakuwa na imani na mtumishi wa Mungu mwenyewe Musa. Ndio maana walikuwa wanakimbilia kumlaumu tu. Ah, imekuwaje sijui na nini, bora ungetuacha Misri sijui na nini. Vitu kama hivi tulikuwa tunapata chakula, maji. Unaona? Baadaye basi wangemwendea akamwambia, mtumishi wa Mungu, tuombee kwa Mungu tupate maji, tupate chakula. Kama wao basi hawawezi kuomba, lakini angalau wanaamini katika Mungu na wanaamini katika mtumishi wa Mungu Musa. Basi wangemwendea kwa unyenyekevu, mtumishi wa Mungu, tuombee kwa Mungu tupate maji na chakula, maana tuna kiu na tuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya kuona maji, Waisraeli walinung'unika kwa mara ya tano. Kwa mara ya tano, Kutoka sura ya 17 mstari wa 2 hadi Mstari ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Walinung'unika mara ya 5. Kipengele cha pili, ushindi juu ya Waamaleki. Ushindi juu ya Waamaleki. Dunia au mwili na shetani. Dunia, mwili na shetani ni maadui watatu wanaojaribu kuiangusha kazi ya Mungu. Lakini tunapokumbuka kuwa Mungu amedhihirishwa kama mtoaji au mpaji wakati wa mahitaji yetu ya kawaida, kama mtawala mwenyezi na mshindi wa mapambano, basi twamtumaini yeye daima. Amen. Waamaleki ni uzao wa Esau. Waamaleki ni uzao wa Esau. Katika mabano Mwanzo 36 mstari wa 12. Tunaweza tukasoma hapo. Mwanzo sura ile ya 36 mstari wa 12 pale.
Unasema,
Naam.
Na Timna alikuwa suria wa Elifazi mwana wa Esau, naye akamzalia Elifazi Amaleki. Hao ni wana wa Ada mkewe Esau.
Hapo tumeona kwamba Waamaleki ni uzao wa Esau. Tumethibitisha ni maadui wa kwanza wa Israeli. Ni maadui wa kwanza wa Israeli. Kama unavyojua, Yakobo alipewa jina Israeli, si ndio? Sasa tangu wakati ule Esau alifanyika adui wa Yakobo au wa Israeli. Maana hapa anasema ni maadui wa kwanza kabisa, wa kwanza wa Israeli baada ya kukombolewa na kabla ya Israeli kufika mlima wa Sinai. Tayari Musa alikuwa ameshaanza kumfundisha kijana Yoshua mambo ya uongozi. Ndipo wakati jeshi la Waamaleki lilipowashambulia, Musa alimchagua Yoshua kwenda kupigana na maadui hao. Katika mabano, akiwa kama kiongozi vitani, akiwa kama kiongozi vitani. Ingawa Waamaleki walikuwa maaskari wenye ujuzi wa vita, lakini Musa alipokuwa amepanda kwenye kilele cha mlima na akainua juu ile fimbo ya Mungu, Israeli walishinda. Tendo la kuinua fimbo ile lilikuwa ni tendo la imani na la maombi mbele za Mungu, kutambua kuwa vita ni vya Bwana na yeye ndiye aletaye ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alimtegemea Mungu, alimtumaini Mungu katika kila hatua. Kwa hiyo pale alipoona kuna upinzani au kuna ugumu fulani, alipoona kuna matatizo fulani, yeye alimtumaini Mungu, alimwendea Mungu na kumhitaji Mungu aweze kumpigania. Ndio maana alienda mlimani akanyosha ile fimbo, ishara ya kumwomba Bwana, ishara ya kumtumaini yeye. Alidhihirisha kuwa Bwana, alidhihirisha kwamba yeye ndiye Bwana, ndiye aletaye ushindi. Hii Huonyesha hali ya kumtumaini, huonyesha hali ya kumtumaini, kumtegemea na kujisalimisha kabisa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyotakiwa hata sisi. Tunapaswa kumtumaini na kumtegemea na kujisalimisha mbele za Bwana. Tunapopita kwenye changamoto, tumkimbilie Bwana, tunyenyekee mbele za Bwana, tumuhitaji Bwana, naye atatutendea. Baada ya muda, mikono ya Musa ikachoka, lakini kama angeishusha Waisraeli wangeshindwa. Hivyo Musa akawaomba watu wawili wamsaidie, ambaye ni Haruni na Huri, mwingine upande huu na mwingine huu. Wakautegemeza mkono wa Musa wakati wote. Wakaitegemeza mikono, yes, wakaitegemeza mikono ya Musa wakati wote. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria nini? Kwa maana ya kwamba kuna wakati tukisema tumwachie mchungaji kila kitu, mikono itachoka, si ndio jamani? Mikono itachoka. Kwa anahitaji wasaidizi, anahitaji watu wa kumshika mikono ili kazi ya Bwana isonge mbele. Anahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi iwe nyepesi, tunahitajika sisi tusimame kwa zamu zetu, msaidie. Kuanzia wazee wa kanisa, mashemasi, kila mtu kwa nafasi yake, viongozi wa idara na washirika pia, kila mtu ana wajibu kanisani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujifunza ni kwamba viongozi wenye nguvu huhitaji msaada wakati mwingine. Maraisi na wakuu wa nchi huhitaji msaada kutoka watu walio chini yao, wakuu wa jeshi, lakini pia wachungaji na viongozi wengine huhitaji kutegemezwa na watu walio chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwategemea viongozi wetu na viongozi wetu wa kanisa na wachungaji wetu kwa kuwa, tarudia, tunaweza kuwategemeza viongozi wetu wa kanisa na wachungaji wetu kwa kuwaombea, kusimama pamoja nao katika kila jaribu, kwa kuwatunza, kwa kuwalinda dhidi ya lawama zisizo na msingi, na kwa kuwasaidia kazi za mikono, katika mabano kufanya kazi kanisani na kwenye nyumba ya mchungaji, kufanya kazi kanisani na kwenye nyumba ya mchungaji, na kwa kutoa sadaka na zaka kama alivyoagiza Mungu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunapaswa kuwasaidia, tunapaswa kufanya kazi, kuwategemeza kwa namna hiyo, kuhakikisha mazingira ya kanisa yako vizuri, lakini pia mahali anapoishi mchungaji au familia ya mchungaji, basi kuwe shwari. Tumeagizwa kufanya kazi kanisani, lakini pia kufanya kazi kwenye nyumba ya mchungaji, na kwa kutoa sadaka na zaka kama alivyoagiza Mungu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kutoa sadaka na tusiache kutoa zaka kwa maana ya fungu la kumi. Sasa kama unapata afu natafuna zote, ndugu yangu, utajibu mbele za Mungu. Utakuwa na la kujibu mbele za Mungu. Ni pale tunapokuwa pamoja tena kwa umoja wa kweli. Ni pale tunapokuwa pamoja tena kwa umoja wa kweli, ndipo twashinda ushindi mkuu. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Tunaweza tukasoma hapo.
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Yes.
Ni kama mafuta mazuri
No.
kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Amen. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kipengele cha tatu, utoaji wa Mungu. Utoaji wa Mungu. Utoaji au upaji wa Mungu wa utawala, ambayo tunamaanisha utaratibu wa uongozi. Utaratibu wa uongozi. Licha ya upaji wa Mungu wa ukombozi, maji, chakula, starehe, Mungu aliwapa Waisraeli upaji wa ushindi au ulinzi na upaji wa utawala, katika mabano utaratibu wa uongozi. Ndipo wakafika mlima wa Sinai ambapo watakuwepo hapo kwa muda wa mwaka mzima wakifundishwa jinsi ya kumtumikia Mungu na kumwabudu na kupewa taratibu za sadaka sikukuu, hema ya kukutania na kazi za Walawi, makuhani na kuhani mkuu. Musa alikuwa akihudumu kama mwamuzi wa watu wote kuanzia asubuhi hadi jioni. Kutoka 18 mstari wa 13 anasema hivyo. Yethro mkwewe alimshauri Musa aweze kuchagua watu wenye uwezo, wanaomcha Mungu, watu wa kweli na wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Yaani kwa maana nyingine waaminifu, ili wawaamue watu na yeye Musa aamue maneno makubwa yatakayowashinda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno tunayapata katika Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 hadi 23. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndio maana katika kanisa, ndio maana mchungaji amechagua wazee wa kanisa, wakuu wa idara, mashemasi. Hiyo yote ni kwa ajili ya apate usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kibiblia. Hii ni kibiblia kabisa. Usifikiri tu kwamba ni kautaratibu fulani tu kakujitungia. Biblia ndio imesema hivyo. Biblia ndio imesema hivyo. 18 Kutoka mstari wa 19 hadi ule wa 23. Kiongozi mkuu hatafanya kazi peke yake, atakuwa na muda wa kumwomba Mungu kwa ajili ya shida za watu na mambo ya Mungu, kuyaleta kwa watu, kisha kuwajulisha watu njia za Mungu na kuwafundisha viongozi chini yake, viongozi wale walio chini yake, na kuingilia kati pale yanapojitokeza mambo magumu ya kuwashinda viongozi walio chini yake. Na ni pale anapoombwa au ikiwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mengine yanamalizika tu huko. Mambo ya idara mengine yanamalizika tu kwenye idara huko huko. Si ndio jamani? Idara ya wamama wanayasolve labda yale yaliyoshindikana. Yakishindikana sasa viongozi sasa, hapa sasa tumenyosha mikono, tupeleke kwa baba. Baba ndipo anasimama kutatua. Sijui umoja wa wanaume WHI, vijana, mengine yanamalizika huko mpaka kama yameshindikana sawa. Na pengine kwa maana ya protocol ama itifaki, hata kabla hajafika kwa mchungaji, napiga anzie kwa wazee wa kanisa, wanaweza akasolve. Wakishindwa na hao pia basi watayapeleka kwa baba, atatatua. Bwana Yesu asifiwe. Itifaki lazima izingatiwe. Washirika wanatakiwa kuamini wazee, mashemasi na viongozi wao wa idara ili utaratibu huu ulete matunda yaliyokusudiwa. Mchungaji hatadhoofika iwapo utaratibu utazingatiwa na kupangwa vyema katika kanisa husika. Bwana Yesu asifiwe. Atakunywa maji yanateremka vizuri, si ndio jamani? Anakunywa maji yanateremka vizuri kwa sababu mambo yako shwari. Kila mtu amesimama kwenye zamu yake. Shemasi, mzee wa kanisa amesimama kwenye zamu yake. Lakini kila kitu mpaka mchungaji asimame yeye mwenyewe, kila kitu yeye mwenyewe ndo asolve. Yaani tutaonekana kuwa sisi hatujitambui, hatutambui nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mchungaji awe na unafuu na kazi yake iwe na ufanisi, tunapaswa kusimama sisi kama sisi kwa zamu zetu, tuyafanye kwa utaratibu ule na kanuni zile ambazo ametoa. Safari hii ya wana wa Israeli ni safari yenye mambo mengi ya kujifunza. Mtume Paulo alithubutu kuambia Wakristo katika mji wa Korinto kuwa mambo hayo yalitokea kwao kama mifano kwetu, kwamba mambo hayo yalitokea kwao Waisraeli kama mifano kwetu, na ni kwa ajili ya kutuonya. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11.
Soma
Naam.
11.
Ndio.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya
Naam. Amina.
tuliofikiriwa na mwisho ya zamani.
Amen. Hata hivyo, mtu mwenye busara hujifunza kutokana na makosa ya wengine. Hata hivyo, mtu mwenye busara hujifunza kutokana na makosa ya wengine. Tuige mema na kuepuka mabaya yasiyo katika mapenzi ya Mungu. Ili mtu afaulu katika kazi ya Mungu ni lazima awe mnyenyekevu, mwenye subira, saburi, katika mabano mvumilivu. Saburi, saburi maana yake mvumilivu, lakini pia awe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utafaulu, hapo utafaulu kwenye kazi ya Mungu, utafaulu. Unahitajika, lazima uwe mnyenyekevu, mwenye subira, saburi, kwa maana ya mvumilivu na mwombaji.
Bwana ni bendera yetu. Yehova Nisi katika mabano. Bwana ni bendera yetu. Ni lazima ushuhuda wetu udhihirike, usifichwe katika mabano, usifichwe. Bendera ikipepea nusu mlingoti, mtu huyo amefariki. Lakini ikipepea kikawaida, mhusika yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bendera, Bwana ni bendera yetu ambayo ni Yehova Nisi, kwamba ni lazima ushuhuda wetu udhihirike, yani watu wauone. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine anasema sisi ni nuru katika Mathayo kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa maana tunauangazia ulimwengu. Yaani maana yake walimwengu wajifunze kupitia sisi. Walimwengu pia wamuone Mungu kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupitia matendo yetu, maisha yetu kwa ujumla ya aksi uwepo wa Mungu. Ndio maana yake. Kwa ndio maana nasema bendera ikipepea nusu mlingoti, mtu huyu amefariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama hatutaona ushuhuda wote kwenye maisha yako, ushuhuda mzuri, basi inaashiria wewe umekufa kiroho. Lakini ikipepea katika hali ya kawaida bendera inaashiria wewe u hai, inaashiria kwamba mimi niko hai kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa linda sana, linda sana, linda sana. Kutoka sura ya 17 mstari wa 15. Amaleki ni sawa na mwili ulivyo na mashindano na roho. Hiyo tunaipata katika Galatia 5 mstari wa 17. Anasema mwili hutamani kushindana na roho, na roho vivyo hivyo kushindana na nini? Na mwili. Amaleki haikustahili kushinda katika vizazi vyote. Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Lakini pia mstari ule wa 16. Tunyoshe mikono yetu juu kwa ishara kwamba Mungu anatawala na mshindi wetu vitani. Bwana Yesu asifiwe. Tunyoshe mikono yetu juu kwa ishara kwamba Mungu anatawala na mshindi wetu vitani. Ukiteuliwa au kuchaguliwa katika uongozi fulani, fanya kwa nguvu zote utakazojaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa nguvu zote utakazojaliwa. Washirika lazima tuwaheshimu sana viongozi wetu na kuwaombea na kuwasaidia wapate kufaulu kwenye uongozi huo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Tunamalizia Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Tarudia, watiini wenye kuwaongoza na watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana Isingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Isingewafaa ninyi. Biblia ndio imesema watiini wenye kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike pia sura ule Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 pia anasisitiza.
Tusomee mwalimu.
Thesalonike.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini pia kama viongozi pia nao, kama ambavyo amesisitiza kwamba tunapaswa kufanya, anasema ukiteuliwa au ukichaguliwa katika uongozi fulani, fanya kwa nguvu zote utakazojaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 48 mstari wa 10 anasemaje? Yeremia 48.
48 mstari wa 10.
Naam.
Neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 48 mstari wa 10 kama ilivyoandikwa.
Amina. Usitafute kwenye kitabu, haipo hiyo.
Yeremia 48:10.
Amina. Naam baba, karibu.
Neno la Mungu linasema hivi:
Naam.
na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Amen.
Amen. Amen. Mimi nadili na hiyo A. Na alaaniwe mtu aifanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Mama hapa anasema ukichaguliwa katika uongozi fulani kanisani, fanya kwa nguvu zote utakazojaliwa. Usifanye kwa ulegevu, utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuepuke hiyo laana. Mungu awabariki sana. Na huu ndio mwisho wetu wa somo. Mstari wa kukumbuka ni Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa Musa alipouinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Wenye swali? Mwenye swali hayupo. Kuna swali la Jumapili. Tujibu kwanza maswali yaliyopo kitabuni, alafu tutarejea kama muda utatosha, tutarejea swali la Jumapili. Swali namba 1 ni kwa nini Mungu huruhusu majaribu kuzidi kuja kwetu? Katika mabano, wala hayakomi. Ni kwa nini Mungu huruhusu majaribu kuzidi kuja kwetu wala hayakomi? Ni kwa nini? Kabla ya mchungaji. Amen.
Kama ni kwa nini Mungu huruhusu majaribu kuzidi kuja kwetu wala hayakomi? Jibu ni kwa utangulizi, ni kwa sababu majaribu hututia moyo zaidi ili kuomba ipasavyo na kuweza kumtumaini Mungu zaidi. Pia tunasema majaribu.
Namba 2. Ni kitu gani kilichotokea? Ni kitu gani kilichotokea wakati watu walipokosa maji tena? Ni kitu gani kilichotokea wakati watu walipokosa maji tena? Waisraeli, tunazungumzia Waisraeli hapa. Ni kitu gani kilichotokea? Sahihi.
Tena ni kwamba walinung'unika kwa mara ya tano kama inavyoonyesha ile Kutoka sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3.
Kabisa.
Amen.
Amen. Namba 3, Musa alifanya nini wakati wa vita na Amaleki? B, alisaidiwaje? Musa alifanya nini wakati wa vita na Amaleki? A. B, alisaidiwaje? Karibu.
Nini wakati wa vita vya Amaleki? Alisaidiweje? Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kipengele cha pili pale anasema ile ya ushindi juu ya Amaleki. Anasema ndipo wakati jeshi la Amaleki lilipowashambulia, Musa alimchagua Yoshua kwenda kupigana na maadui hao ikiwa kama kiongozi wa vita. Ingawa Waamaleki walikuwa maaskari wenye ujuzi wa vita, lakini Musa alipokuwa amepanda kwenye kilele cha mlima na akainua juu ile fimbo ya Mungu, Israeli walishinda. Tendo la kuinua fimbo ile lilikuwa ni tendo la imani na la maombi mbele za Mungu, kutambua kuwa vita ni vya Bwana na yeye ndiye aletaye ushindi. Hii huonyesha hali ya kumtumaini, kumtegemea na kujisalimisha kabisa kwake. Baada ya muda, mikono ya Musa ikachoka, lakini kama angeshusha, Waisraeli wangeshindwa. Hivyo Musa akawaomba watu wawili wamsaidie, Haruni na Huri, mwingine upande huu na mwingine upande huu, wakategemeza mikono ya Musa wakati wote.
Amen. Yeah, amejibu. Yeah.
Alichofanya Musa wakati wa vita ni kwamba alipanda kwenye kilele cha mlima na kuinua juu ile fimbo ya Mungu au mikono yake. Ilipotokea amechoka, Haruni na Huri walitegemeza mikono yake ili aendelee kuiinua juu. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi 16. Asante.
Amina. Iliana. Ukisoma katika Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 hadi 26, lakini pia Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi 26 na sura ile ya 6 mstari wa 2 hadi wa 6, utaona kuna kiongozi kuteua au kuchagua viongozi chini yake, na maandiko mengine yanahusu watu kuwapigia kura ili kuwapata viongozi. Lipi ni sahihi au yote hufaa wakati gani? Au yote hufaa wakati gani? Swali liko hapo. Lipi ni sahihi au yote hufaa wakati gani? Naomba tumpe baba tu ili ajibu. Au unasema eh?
Bwana asifiwe.
Amina. Karibu baba. Amen.
Jibu langu ni hili kwamba yote ni mema kama tu Mungu amehusika katika hayo. Na ongeza ya maandiko ambayo pale yaliyoorodheshwa hilo halipo, ni Mithali sura ya 18 mstari wa 18, anasema kura hukomesha mashindano.
Yeah.
Yako mengine pia. Lakini kabla ya kupiga kura ili kuchagua, maombi kwanza ni muhimu sana. Amen.
Amina.
Kabla ya kupiga kura, mambo haya yafanywe kiurafiki. Hatuchagui kwa sababu yule ni msomi sana, kwa sababu yule ana elimu sana. Vigezo na masharti havipo hapo. Mungu anachotaka ni uchaji wa kweli, ni uaminifu, mtu kutembea katika njia za Mungu na ambaye anaweza kufanyika kielelezo au mfano wa kuigwa kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na kwa habari ya maombi, kwanza kuna kitu cha kujifunza sana katika Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16. Naomba ile maswali ya wiki iliyopita na ya wiki nyingine iliyopita yaorodheshwe tu, tutayajibu wiki ijayo. Na naomba yaletwe mezani kwangu yale maswali. Leo tumalize tu hili kwanza, maana muda umeenda. Tusome hiyo Luka 6 mstari wa 12 hadi wa 16.
Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume. Simon aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea ndugu.
Ingawa mwalimu sio lazima umalize.
Okay.
Umeshaona alichofanya Yesu kabla ya uteuzi ule. Nafikiri huo ni uteuzi, si ndio?
Yes.
Ya, kabla ya kuteua kwenda kwenye maombi tena mazito. Na usiku kulikuwa naomba kuliko pambazuka au kuliko kucha, kuliko pambazuka, ndipo akafanya kazi hiyo, akateua wale thenashara. Thenashara ni 12. Wanaongelewa hapo wale mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Iwe ni kuchagua, iwe ni kuteua. Maombi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Vinginevyo unaweza ukakuta kabisa kwamba katikati yetu, kwa sababu tupo wengi, kanisa ni watu wengi, sio la mtu mmoja. Unaweza ukakuta kwamba yule kwa sababu hizi na hizi, rafiki yangu sana, kura yangu ngoja nimpe yule. Ana fedha sana, tunapendana sana, ngoja kura yangu nimpe yule. Sasa maombi ndiyo njia sahihi. Tunaanza na maombi, alafu tunapokuwa tumeomba ndio unakuta kwamba Mungu anafanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Wanapatikana watu ambao ni sahihi. Amen.
Amen.
Mungu akasema juu ya Daudi ya kwamba nimempata mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunataka habari ya uongozi, Mungu anataka watu ambao wanaupendeza moyo wake, watakao kuwa mabalozi. Amen. Watakaosimamia yale Mungu anataka watu waenende katika hayo. Wanasimama katika hayo kabisa na wanakuwa hata ni walinzi kwamba hili lazima tulitende, hili lazima tuliishi, bila hivi tumeisha, bila hivi sisi ni wanasiasa, sio Wakristo, sio walokole. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia kuhusu uteuzi nalo ni jema, kwa sababu neno la Mungu linasema kuwa kiongozi au mchungaji afanye bidii kujua hali ya makundi yake. Kwa hiyo mchungaji au kiongozi, mtu anayesimama juu ya wote, kinara, basi afanye bidii kuijua hali ya makundi yake, amjue kila moja, msimamo wake ukoje, wokovu wake ukoje, kiroho chake kikoje, ana michanganyo au hana michanganyo. Anaweza akasababisha nini akisimama kwenye nafasi hiyo, akipewa nafasi yoyote ile, nini anachoweza kusababisha hapo? Mungu anataka watu ambao kwa kweli wakishikilia nafasi yoyote ile wanaweza wakawaongoza watu katika njia za kimungu ambazo ni sahihi zaidi, si vinginevyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeongea. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo cha kufanya ni kutathmini kiroho cha mtu, si kumchagua kirafiki au kwa sababu ana fedha. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 hadi 23 pale. Na uaminifu ni kitu muhimu ndugu zangu, katika kila hali, katika kila eneo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mungu hujivunia sana watu kama hao, mwaminifu, anayetembea katika njia za Mungu, anayejali, anayetenda kila ambalo Mungu anataka litendwe. Mungu anapendezewa na hao. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo makini unatakiwa sana. Nafikiri nimeongea inatosha.
Amina, amina, amina. Kwa sababu ya muda, dakika 10 sasa.
Saa 4. Ragushola.
Sasa hapo kuna njia tumesema kwenye uteuzi na uchaguzi. Sasa kuna utofauti gani uchaguzi na uteuzi? Mfano kama wewe umechaguliwa, lakini kuna mwingine ameteuliwa.
Lakini umechaguliwa katika lipi?
Katika mfano katibu mkuu. Maana wewe umechaguliwa, lakini kuna mwingine ameteuliwa.
Hapo sawa.
Sasa kuna utofauti gani wa kuteuliwa na uchaguzi?
Ingawa wengine pia wanayo majibu katika hilo. Kuchagua ni ile kulimwaga kwa watu kwamba sasa hivi tunataka tumpate kiongozi, kwa hiyo zinahitajika kura zenu. Zinaweza kuwa za kuandika kwamba fulani ndio ashike nafasi hii, au inaweza kuwa kwa kunyosha, kuinua mikono, nani anamtaka fulani huyu ndiye apite au katika nafasi hii. Uchaguzi huo. Lakini uteuzi ni wale viongozi wakuu wahusika. Kwa mfano, anaweza kuwa askofu mkuu, anaweza kuwa ni askofu wa kanda, anaweza kuwa ni askofu wa jimbo na kamati yake, kwamba katika nafasi hii tunatamani ya kwamba mtu fulani aishike, anafaa sana na atamsaidia sana kanisa. Huo ni uteuzi. Unaona hapo eh? Unaona tofauti hiyo? Sasa una upeo mkubwa na form 6 yako, inawezekana kwamba hujaelewa bado. Na hapo unasemaje?
Baba, sasa hapo nilikuwa nazungumzia kwenye uteuzi, tunaona pale kwamba mtu anaweza akateua kwa mamlaka yeye mwenyewe, kwa binafsi yake yeye kama yeye.
Eh?
Yaani kwenye uteuzi mtu anaweza akateua mtu asiyefaa wakati yeye kwa sababu ametumia kwa mamlaka alionayo.
Uteuzi.
Ndio hapo tulikuwa tunarudi hapo.
Okay, sasa mimi nimeongelea kwa habari ya uteuzi na pia uchaguzi, kwamba yote mawili yanataka sana maombi. Baada ya Yuda ambaye alimsaliti Yesu na mwisho wa siku akajiua, wale wanafunzi, ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari fulani kule mwishoni mwishoni, wakasema kwamba hapa tunafanyeje? Inasemekana kwamba wakaingia kwenye maombi. Baada ya maombi ukafanyika uchaguzi, wakamchagua sijui Matia, kitu kama hicho, kushika nafasi yake.
Yeah.
Naona, lakini kilichofanyika kwanza maombi, pia uteuzi kama uteuzi. Bwana Yesu kabla ya kuteua wale thenashara, uliposoma ile Luka sura ya 6 mstari wa 12 na kuendelea, ni kwamba aliomba.
Alifanya maombi kwanza.
Kwa hiyo kitu cha maana sana ni kuomba, na kuomba huko kuna maombi ya kubipu. Ndugu zangu, kiomba yani tumaanishe na hata tuingie kabisa kwenye mfungo kama ambavyo Yesu aliingia kwenye mfungo akaomba. Alipoomba aliwapata wale thenashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo umeelewa?
Nimekuelewa baba.
Asante.
Amen. Amen. Mungu awabariki. Huu ndio mwisho wa Sunday School yetu ya leo, lakini pia nisisitize tu kuwa